Woza woza, welcome back to another episode. This is episode 116. It's been 2 weeks while I was away, but I see my brother has been holding it down for sure.
Kung'ang'ana haijakuwa rahisi, but yeah, tumepata very very huge names, bro.
Brother, I saw, man. I saw. Acha nikwambie, I was jealous.
Hey, bro.
Sitakudanganya. Nilikuwa jealous.
Alafu bado Ivy Winfrey bado alikam. Yeah. Hopefully tutamhave ana travel maybe akirudi next time.
Oh, hata kasndo.
I don't know, but amesema her daughter is in Kenya, so she might be doing like a few trips here and there.
Okay. Fomo imenipata.
But yeah, nilikuwa na msee wa MLS, bro. Mtu amecheza na kina Becks, Ibra, Thierry Henry, you name it all. David Villa, but ni crazy, bro. Mi hata nashangaa ni aje limelight ya Kenya hajai get. Hiyo ndo kitu ilikuwa inanisumbua. We don't appreciate ama ni juu maybe ako low-key, sijaelewa.
I don't know. At times pia na feelingi ni kama tunakuanga ignorant, bro. Tunafokasingi sana na ligi moja na tunaacha ligi zingine.
Facts.
I think when sometime last 2 seasons ago ndo tulianza kudiscover we have Kenyans who are playing in the Bundesliga. We tangu lini umesikia Mkenya akicheza Bundesliga?
Mi nasema ni juu hata ya McCarthy.
So apparently.
Kuna venye McCarthy ameenda kuscout maplayers wako na roots za Kenya.
Yeah. He's done some.
So at least sahii tunaanza kujua kumbe tuko na player hadi wa Everton, tuko na player wa Hull City.
Hull City.
Ni crazy cause kama si yeye kufanya hizo mascouting na hiyo research, bado tungekuwa tunategemea tu, sorry to say, our local players pekee na Olunga.
Yeah. Brother, sidhani hapo hivyo kuna story ya kusema sorry to say. Ni ukweli.
Juu Benni ametupia exposure fulani.
Mob sana.
Acha tuende kwa Kenya imetuleta. We have something to discuss. Na tumekuwa tuki call out each and every time, each and every time.
Most of the episodes actually, yeah.
Most of the episodes time ligi ilikuwa inaendelea. That bro, match fixing ya Premier imekuwa too much.
For context, 2019 to 2020 season ndio tulianza kuicall out.
So apparently African Uncensored wakati wa episode ya walifanya research yao, kila kitu walidu, waka interview players, journalists, walikuwa pia na mavida zenye ziko exclusive.
Yeah.
Na tukajua wenyewe hii shughuli yetu ya ball iko na evil too mob sana. There are so many parties ziko involved na very top.
Ziko involved. Walikuwa natumia jina drug cartels.
Bro.
Walikuwa natumia hiyo jina kui replace.
Sijui kama tutai venye hiyo expose ilifanyika, sijui kama tutai recover, bro.
I think kuanzia na venye this guy was okay, these guys, because ilikuwa wase kadhaa. Venye these guys were breaking things down. Na Tea, by the way, big shout out to Tea. That guy was involved. Alikuwa anapeana story zake before ajuane na boli ya Kenya kidogo kidogo, alafu venye akaanza kuijua.
Yes.
Walianza ku break down kuonyesha venye how this thing is working. Apparently we found out that George Owino 2019, 20, wait, 2011. Hold on. Yes, 2019 jamaa alikuwa anachezea national team George Owino. Apparently he was banned by FIFA from playing in
But ilikuwa game ya kitambo versus Nigeria.
ilikuwa game ya kitambo, yeah.
So
Enye ilikuwa itupeleke World Cup, bro. 2010.
ilikuwa World Cup qualifier.
Yeah.
Vitu zikafanyika, akapatikana alikuwa na fix game. But bro, ai, kama Matasi ndo huyo.
Joe.
Kwanza kuna games zenye alikuwa anapeana peana ufala, tuna call out, tunaanza ku, unajua the moment tuna call out msee ama player, some fans wanakuja wanaanza kusema, "Hey, you guys hate Kenyan football." But tumeona hiyo vida, hiyo expose yenye imefanyika ya Kenyan football, it's so deeply rooted design. Kuna foreigners wana call players, foreigners hadi wanakuja Kenya.
Kama huyo Wilson Raj mwenye alikuwa involved kwa hiyo match fixing ya Jojo Wino. Huyu ndio a Singaporean mwenye alifanya abaniwe.
CEO wa Nairobi City Stars akajaribu kushika hawa wase using their players, yes, using their players.
Korir. Yes.
Akona evidence, akona kila kitu, alafu wase wakalipa tu bail.
But unajua ni, kitu funny ni venye tulikuwa tunafuatilia hiyo documentary, apparently there's no bill enye imepasiwa ya kushika wasee wenye wana deal na Yeah, hakuna.
Match fixing.
Yote imekuwa under a different law, na ndio maana watu wanapewa tu bails, bails, bails.
Inaharibu hata atmosphere ya mafans, juu unajua umelipia tiko, umebuy jezi kwenda kuwatch maybe Gor Mahia versus AFC, kumbe maplayers ama coach ama nani ama technical bench, bro.
A day before, a night before. Kwanza hiyo story ya technical bench ilinishtua ni aje.
Like unapata technical bench na players wako in sync, wanajua tuna fix hii game, kochare ako nje, bro.
Wako on. Lakini coach naye ako nje. Hana idea, bro. Wow. Ni crazy.
So hadi inakaa ni kama kochare anajaribu kufanya subs and everything, lakini ni kama anafeel ako sabotage.
Ni ukweli.
Mi siwezi danganya, maybe correct me if I'm wrong, lakini na feel makochare wengi kwa hizi Kenyan clubs wanakuwa sabotage na players na technical bench.
Ni ukweli. Case in point, Charles Okere, Tusker.
Yes.
I think maybe, just maybe inaweza kuwa alifanyiwa hivyo. Na alicall out, by the way, kuna time alicall out last season before afutwe. I think wase watu wakaanza kusema, "Oh, hii ni jaba, oh."
We una tactics.
Na I think hiyo ni kitu yenyewe I don't think sisi as fans tuko keen. Sisi tunataka results, but chini ya maji there's something that's cooking.
But bro, unajua pia kuna venye unaweza attend game unaona, ai, hawa maplayers kuna venye wanacheza, hapana. Na mi nimekuwa nikiattend hizi games last season, nashinanga, ai,
Ni game gani ulicall out kwanza? Ilikuwa ya Seals?
ilikuwa gani? Kuna nilicall out game pia ya hii liliwatch highlights, ilikuwa ya ile ya Mathare fulani, ile own goal, ilikuwa own goal fulani, sikumbuki ilikuwa nini gani, ilikuwa own goal fulani walijifunga ndo wa kuwe safe from relegation battle.
Aha. Mathare na Sharks. Yes, ni Mathare na Sharks. Ni Mathare na
Aya, bado kuna hii Sharks na enye ilikuwa kwa vida, so ilikuwa Sharks vs Sofapaka.
Ehe.
Walikuwa wameagana game inafaa kusha 5-0, game ikisha 6-0.
Ehe. Iye nyadi kochari aliingia grao. Yeah, nilicheki.
Hiyo ya kochari kuingia grao ilikuwa ya Mathare yenye alislide nini kwa.
Oh. Si bado huyo kochari mwenye aliingia kwa grao ni wa Sofa. Ni wa Sofa. Mwenye aliingia grao alikuwa wa Sofa. Alienda hadi kwa GK akamwambia, "Oya, ni nini?"
Oh, oh, hizo ni two different stories.
Ni two different stories. Oh, pole.
But ya Mathare venye walishinda hiyo 1-0, mkubwa wa Mathare aliingia huko kwa ground, kulikuwa kunanyesha nini, amefurahi, sijui kama ni ma-PR, lakini
Saizo milioni hapa.
bro, aya ndio hiyo ya 6-0. Alafu apparently the former FKF president Nick Mwendwa ndo owner wa K-Sharks, bro.
Bro. Nilicheki pia hiyo story kwanza, nilikuweza okay, mbona hii story yote, like now kulingana na documentary it was said that, was it 2019 ndio aliingia into power?
Yeah.
2019 immediately Nick Mwendwa aliingia into power. Sponsorships na partnerships zenye tulikuwa nazo, SuperSport, BetKing ikaishia.
Super Sport ikaenda, BetKing, SportPesa.
Na unajua hizi ni partnerships zenye ziko close to, worth to 300 million. Kulikuwa na 5 year deal ya 1.2 billion na BetKing. Ziliendanga tu hivyo fwa, just because FKF ya hiyo time hawaku come into terms na these partnerships na collaborations. So nilikuwa hizo za wa sahii tungekuwa na ligi kama ya SA hivi, bro, tungekuwa mbali.
Ingekuwa mbali, bro, but
Juu sahii nimeona hadi SA wameanza kuscout wase kutoka majuu,
wanawaleta ligi yao.
wanaleta Europeans into their leagues, yeah.
I saw ni Orlando Pirates wamesign some Sebastian guy. Mamelodi Sundowns have also done that. So niko, okay.
Ala.
Tungekuwa hapo.
Juu sasa mnaona hiyo kosa kuonekana kwa SuperSport ni hivyo, bro. Kuna venye it's so hard sahii kupata maplayers wanakuwa exported to other leagues za huko nje juu wase waonekani, bro. Hata thanks to Azam, juu sahii at least maplayers wanaonekana. Una imagine unacheza ligi hata mko broadcasted, mnacheza tu, mafans ndo wanakam, wanatokea, wanaenda home.
Kienyeji kienyeji.
Kienyeji tu yani, bro. Hiyo stuff ni it's sickening, lakini ukiangalia umejicommit kucheza ligi ya Kenya, top professional league, alafu uko na hopes za maybe kuchezea nje.
Yes.
Sasa unashangaa lazima utafute msee wa kucompile mavida zako juu hakuna msee anaweza watch games zako aone venye unachezanga.
Yeah.
Kama si kucompile kama achukue mavida zako azicompile. Kama si hivyo ni uhope tu kuwe na scout tu amekuja kuwatch game kwa mahali tu kwa stands na hata before scout akuja lazima akuwe amesikia rumors pia.
Ako mahali tu kwa stands anapimia pimia. Anaambiwa tu there's this guy. Kama venye, by the way, there's something that is happening yenye imenifurahisha. I do not know if this is a good thing ama a bad thing about scouts. Apparently, I've noticed that aside from Gor Mahia na AFC, juu au ndio wanakuanga na like one of the biggest power scouts kwa the country, Tusker imejoin the hiyo hiyo nini platform.
Yes.
Right now, I think they've just signed a guy from Djibouti. Ni Djibouti ama Eritrea? I think ni Djibouti. Amesainiwa tu saa hii before hii game enye walikuwa nacheza ya CECAFA.
Tusker Magor.
Tusker.
Ah, yenye umepigwa.
Enye imesha 1-0.
Imesha 1-0, yes.
Venye tu Abuda aliingia, there's another guy who came in, a short light skin guy. I'm not so sure if he's short, but nilimwona kani mfupi. I think ni wa Djibouti. Correct me if I'm wrong.
But tukimalizia hiyo mambo za documentary, na feel okay, tulikuanga na hopes that hii regime mpya itakuja isort hizi vitu mbili.
Yeah.
Wamepata hizo sponsorships zimerudi nini, lakini bado match fixing bado iko.
Yeah. Ziko, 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 bro.
Alafu unaona the most fearing part yenye tunaenda ni next year, bro, the AFCON 2027 tuna host with two other countries, Uganda and TZ.
Yeah.
So unashangaa
How will this happen? Lazima tukue tu na
na venye kuna macartels wengi.
bro, kwanza walikuwa naongelelea, speaking of those cartels, walikuwa naongelelea kunaweza kuwa tu na Mkenya amechill, I mean players wamechill tu kwa locker room, alafu for example an Asian, simu tu moja anaambiwa oya 1-0.
Inapiga.
Unapokea habari pa huyu Mwasia naye amekula zake, amefurahi huko pali yako.
Na pia referees walipwe. By the way, referees walipwe.
Bana, wote
Hii mambo ya sijui referee anaambiwa a match fix, ajalipwa in the last like 3 to 5 months.
a match fix, ako na rent, watoi,
Kuna rent, kuna familia, maybe hata familia yake ya mtaani namtegemea.
Ye ndio breadwinner kwa mwife hapo hivyo pia.
So unashangaa, bro, hujalipa rent for like 2 to 3 months, unaona unapewa do fulani.
I think hiyo ndio kitu ina catalyze hii story yote, ndio maana wana
Watu walipwe pia, maplayers same same, players walipwe pia, 'cause player akikaa hajalipwa on time, na sahii players wa Kenya hakuna teams akona influencer gigs ama kitu kaa hiyo venye tunaonanga majuu.
Ni ukweli, ni ukweli. Maybe tu mmoja wawili.
So rarely, juu tuliona kina Kibwage, Osto na Opo, but rarely do they happen.
Yeah. Yeah. Ni ukweli.
So wana depend on salo ya team, bro, na allowances. So ukianza hapo kukosa kulipa players inakuwa ni ngumu, juu sasa player anakaa hivi anaona, ai, sasa mi sijalipwa hapa 3 months, msee ananiambia atanilipia.
Yeah.
Hata imagine hawatakangi mingi, ati rent tu na pesa ya food.
Na Zongo tu pia amekuwa akipush story.
Yeah, sana sana.
Zongo tu amekuwa akipush. Alafu kitu ingine enye ilikuwa inanishtua ni tuseme for example referee ame decide ku make up his mind, amesema you know what, juu sina rent ya mwezi, let me do this, Niko game just for this one match. Si atachangamka game ishe venye those cartels watadai, right? Na pia kuna a guy alimentioniwa kwa hiyo documentary, mtaenda mwatch. I think iko dakika ya 35 hapo, mtaenda mwatch. So hiyo game ikiisha tu hapo hivo, ujamaa amesema, "I'm done, brother." Mtu ana pull the reverse Uno card, anamwambia, "Oya, haujamaliza, tutaku sabotage juu umefixi match moja, tuko na video evidence and we have everything that we can use against you, tukuseti na ufungwe."
Yeah. So hakuna venye unaweza hepa ukishaingia kwa hiyo system, ni hivyo.
Unaona? Awezi hepa. John alituambia kwa hiyo documentary.
Lakini I hope kuna kitu tu itafanyika ama FIFA ata research on everything.
Yeah, man.
Juu ai hatuwezi, ligi itaanza kubo juu tunajua hii team ndio itashinda ligi, hii team ndio itashinda Mozzart, hii team ndio itamaliza top 4.
Ni ukweli. Ni ukweli. Yeah.
Unaona ile excitement yenye wase walikuwa nayo BB Bread wakitoa Gor Mahia,
Ni ukweli.
hiyo ni the same same excitement yenye wasee maybe huko side ya England walikuanga na excitement the same na Grimsby ikitoa Man U.
Yeah. Alafu unajua Grimsby hiyo United, maybe just maybe it's like a small team.
Of course it's a small team, si ati maybe, it's a small team.
Inapiga tu shughuli yake. Eh. Sawa, it's a small team.
Imagine umepiga Man U. It's the same caliber na venye sahii venye BB Bread, I guess wako rijo ama div some, ama div sijui.
Fifth ama sixth tier.
But imagine umepiga Gor Mahia, the biggest club in Kenya, bro.
Ah, hiyo nayo lazima utajigamba.
Of course.
Alafu kwanza captain, unajua captain atasema, "I led this team ikagonga Gor Mahia." Hiyo nayo atajigamba mbaya.
Kunafaa kuwa na fairness tu kwa hii shughuli yote. Juu sasa tunakuja hapa tuna pod, tunajua hii game itaisha hivi.
Na kwanza hadi tunawapigia predictions zingine safi, tunasema Gor Mahia FC draw. Hey, brother, unakuja unapatana tu na ki 3 nil, imeenda tu hivyo fwa. Ni example tu, ni example tu.
Hadi hao makipa wakishinda wakitematema boli.
Yeah. Jo jamaa, unajua enyewe, unajua tu vizuri kipa naye akiruka naruka tu na mikono zote. Hii kwanza ni ina lead.
Yeah.
Jamaa anaruka hivi, inakuwa ni noma, lakini saa tutadu.
Example yenye niliona ni na hizi ni mistakes zilifanywa mara kadhaa. Goalkeeper wa Shabana. Goalkeeper wa Shabana alimake hizo errors kaa tatu, tatu nne hii season yenye imepita ikiendeleanga.
Yeah.
Hii matasi hiyo mambo ya kurecruit watu jo inakuwa ni ngero kwa ligi.
Na ile Zoo FC pia. Zoo FC ilikuwa 2019 2020.
Yes. Kwanza Zukericho. Timu nzima, bro.
Bro, hey, hadi technical bench ilishikwa tu yote. Hey, ni mbaya enye ido peni tu watu do, lipeni watu, lipeni tu watu. Hii story yote tu itamaliziwa tu hapa watu wakilipwa.
Juu kweli juu nafikiria mse kama technical bench ama kochare ameingizwa kwa mix.
Hey. Jo.
Na ukishaingia huwezi toka, bro.
Ni ukweli, ni ukweli. Unasikia Sam Arthur Magarian ametokea tu hapa hivi amekuja
Mi nadai next season watu wafanye due diligence nini, wafanye hizo ma research, kama watashika msee ni washike msee na msee asitoki, ikuwe ni example.
Yeah. But kuna Honorable Irene Mayaka ama Manyaka ame sponsor bill ipitishwe kwa National Assembly ya sports integrity. Hizi stori za kurig na kufix matches. Sijui ka imepita.
But nimeona pia kuna MP fulani ameongelelea, amesema sijui nimewekwa ni 1M, amesema inafaa kuwa higher than that. Nimeona tu kwa Twitter X sahi sahi tu, so nafikiria maybe inafaa kuwa higher than that, haifai kuwa pesa kidogo
Yeah. 1M ni kidogo, 1M ni kidogo. Hiyo inaweza songa. Mtu anaweza kuja tu alipe.
juu wase wanaweza buy tu bado.
Ni ukweli, si uongo.
Okay, sahii naangalia in a bigger perspective. Venye hizi magame za Europe ziukuwa juu of course sasa as much as kuna cartels wa huku local, so pia international the same, bro.
Haiwezi kosa, bro. Haiwezi. As much as tunajua kuna rigging hapa Na FIFA pia inajua kuna rigging. Brother, huko unadhani inaweza kosa?
Sasa huko nje.
Haiwezi. Kwanza huko labda iko so swift, ni venye tu hatujui venye ina happen huko. At least we have an idea of what is happening because people have uncovered everything, right? For majuu ningetaka tu msee mmoja ajitolee, lakini sijui kama kuna na translation za YouTube hapa hivi. Msee mmoja ajitokezee apige shughuli. Hey brother, 10-0.
Hata anaweza mado.
Eh, anaweza madwa, ni ukweli.
Yeye ndo ubaya fanya expose kaa hizo.
Hiyo sasa ndio shida. Eh.
But kuna Easter fulani, Infantino anadai kusell stake ya World Cup, kuwa na World Cup rights.
Eh. Auze wapi?
Sikuwa wase, like private investors.
Eh.
Amekuwa kidiscuss again hii wiki. Hii wiki.
I think niliona kitu kaa hiyo Monday, but sikufuatilia.
So mse anadai kama wewe ni investor kuwe na stake fulani.
Eh.
So unajua hii stuff ya kumatch fix itakuwa sasa pro sasa vizuri.
Eh.
Juu
Ni kama imeingia casino gambling hivi.
msee atakuwa maybe ako na stake fulani, anasema mi nataka kuwekelea mamita fulani ama billions fulani. Nataka Uzbekistan pige England mabao kani. Unaget vitu kaa hizo bedhe zitaanza kuhappen.
Eh.
Ndio UEFA president amecall out Infantino, amesema sahii game imechange.
Eh.
Imekuwa sasa ni all about the money.
The money.
It's not about the fans, bro.
Now this raises the question, is football dead?
Slowly by slowly, venye tuliona ili happen US, unaweza feel kulikuwa na different vibe from Qatar, from alafu najua World Cup ndio determine venye the next 4 years itakuwa.
Eh. Yeah. Ni ukweli.
So Russia pia kulikuwa na criticism mob, Qatar pia the same. Ndio sasa America sasa imekuwa sasa ni times 2.
Ese ilikuwa?
Ese sikusikia, but country yenyewe ndio ilitesekanga, iliingia into heavy debt, bro.
Sijasikia shouts.
But sikusikia.
Oh yeah,
But wase walikuwa na sijui okay, alafu unajua pia ilikuwa in a third world country, so sijui. Pia Brazil sikuona complain mob sana.
Brazil pia nilisikia the nini iliingia into a debt kiplani. Sijui kama ni heavy, but waliingia kwa debt pia.
Brazil. But ukiangalia venye sahii world football ina move, sijui itakuwaje, bro.
Cooked is the word. Cooked is the word.
But hiyo stuff ikipitishwa ni hivyo.
Eh.
Ball technically imeisha. Watu watakuwa, kuna msetu atakuwa na make shots, anasema nataka Real ishinde UEFA, nataka Croatia ishinde World Cup. Like sasa ni mwenye ako na dondo anasema hivi na hivi ndio inafaa ikue. That's the sad bit about everything we love about football.
Anyway. Homestar we man.
Anyways, kuna stuff fulani hapa juu tumeongelea mambo za UEFA.
Aha.
We have a referee called Stephen Yiembe. Stephen Yiembe.
Yembe.
Stephen Yiembe amepewa chance.
Ehe.
He has been appointed by UEFA to officiate the UEFA Super Cup, bro.
Aha. Bro, unajua nilikuwa nataka kufanya nini? Nilikuwa nadai kufinya soundboard yangu nieke gunshots. Nikakumbuka yenyewe bado nina pod.
Muscle memory.
Siku stream na stream. But anyway, big noise to the guy, man.
Ni crazy though.
Yeah.
PSG versus Aston Villa. Atakuwa part of it, atakuwa assistant referee. Stephen Yiembe, the first Kenyan, bro.
The first Kenyan. Ule mwingine alikuwa East Africa. Okay. Ye ana referee wapi? Ama ishapita? Ah, alikuwa na referee World Cup, bro. Ama alikuwa na referee World Cup. Kuna cheo fulani, there's some guy alipewa cheo. I think ni wa Somalia.
Ule mwenye alikuwa amekatazwa kuingia. Alafu sasa ndo akaingia baadaye, huyo si Msomali.
Eh. Yeah, ni huyu ni wa East Africa. So we have a Kenyan right now. We have a Kenyan.
Bro, UEFA Super Cup.
Yeah, we have a Kenyan, man.
Being assistant referee, maybe atakuwa line ama sijui kama atakuwa line ama VAR, I don't know.
Wasimpe VR, achende hapo hivyo kwa lines, bro.
Bro, tulikuwa hapa na Omija.
Eh.
Nimekumbuka history ya VAR. Nikuulize, hii game ya Kenya na Madagascar haikuwa hatukufanyia ile kitu, bro. Cause alikama akasema hakuwezi kuwa game zote zilikuwa na VAR
Aha.
Alafu Kenya Madagascar ikose.
Ikose.
Hiyo nayo tunaweza kuwa tulifanya hiyo kitu ama au watu walitudharau akasema, "Hey, hii game si lazima ikuwe na VAR or something."
Juu kudharawaje, bro? Bro, ni quarters.
Si ni ile tu kukuwa ignorant.
Ignorant. Fanya group stage.
Hata kama ni quarters, nimeamua tu nikuwe the devil's advocate though.
But unakuwaje devil's advocate? Hii ni quarter finals, bro.
Ehe.
Host nation imefika quarter finals. VAR ifanyi hiyo day aje?
Oh, VAR haikukuwa inafanya, si eti haikukua.
Haikuwa inafanya, si alisema hivyo?
Mi nilikuwa nadhani haikukua, nakumbuka, but sahii venye tunaongea nilikuwa nadhani haikukua.
So haikuwa ina do, bro, hiyo game. Si kuna bao ilikataliwa?
Hiyo nayo tulifanya hiyo kitu, bro. Na alisema na machungu, we spotted, we saw.
Yes.
Anyway.
So mi nafeel hiyo game basi ilikuwa tulifanya ile kitu, bro.
Hiyo nayo tulifanywa ka kitu, bro. Kuna jamaa tu alikama akasema, yeah, one time.
Now apparently all penalty takers were defenders. So unaona sasa tukianza kudig deep,
Tukianza ku break down hizi vitu,
unakaa hivi chini unaona, ai
unaweza kaa chini usikie tu FBI.
manze.
Tuko juu hapa si wote tuishiishie.
Juu hapana. Noma. Haya, tumeachana na mambo ya VAR na mambo ya conspiracy. But wewe ukiwa hapo mtaani unaweza tuambia.
Enda tu watch two highlights. Msidhani tunasema stories za jaba or something.
Enda watch hiyo episode uone Omija akituambia VAR haikuwa inadu.
Just go watch the highlights.
Sasa segment yenye tunaingia, tunataka kufanya transfers za KPL zimekuwa mingi.
Bro.
Wase wamesign, wase wako serious by the way hii season.
Bro, niko na take moja before hadi tuanzane na hizo transfers. Hii ndio kenye mi naona. Na naweza anza hizi predictions mapema. Next season top 3 haitakuwa na margin bigi. Watakuwa wamekaribiana hivi. Hiyo ndio kenye mi naona saa hii so far. Juu zile signings zimepigwa, bro. Hey, kuna timu moja imeingia, lakini na feel haifai kuwa hivyo. But anyway, ni management inajua. Kuna timu moja imepromotiwa. Mombasa United, right?
Yes.
Au maman wamechuja mtu 7 kwa timu yote. Mtu 7. So I'm guessing wana plan kurecruit watu wapya. Mi nilikuwa na thoughts zangu ni mi ningetaka watu waendelee tu na hii team. Kani kuchuja, wachuje kwa ile transfer window ile. Jua watu ndio wamewabeba wakawaleta juu. But I understand management wako na nini zao.
But na feel for you to retain your team in the top league, lazima ukuwe na experience ya KPL.
I understand.
Sasa unaona KPL na NSL is so different.
Definitely understand.
Alafu unaangalia tuliponea qualify NSL na ama players. Unaona? Sasa kuingia tena KPL, hiyo ni a different ball game.
But
Ulikuwa hivi kaa kungekuwa na playoff mngepigwa na Kesha mrudi tena huko chini.
mrudi chini.
Like mliponea hivi kuqualify for KPL.
But hata kama ni kuchuja player 7, bro, mimi na feel wangeretainiwa angalau.
Labda hata maybe hata wakuwa starting most of them.
Oh, well, sijui au mamembers ni akina nani. Kama walikuwa starting 11, complaint yangu iko hapo. But kama si starting 11, that's okay.
But unaweza pata lazima ulete experience ya KPL, bro. Hiyo nayo ni nimekaa mkuona na nani?
Well.
Na Robert Matano. Yeye atakangi ati kugrow player.
Hapana.
Finished product kama Jose Mourinho.
Mourinho.
Yes.
Uko juu. You know ball.
Yes.
YKB.
Lakini bro nikuulize.
Sema.
Okay, Gor Mahia yes, wanacheza CECAFA. As we record bado hawajachujwa kama Tusker. So time yenye inatoka tujui kama watakuwa bado CECAFA, but bro wamepiga signings zingine crazy. Depth, wako na depth crazy. Pia AFC nimeona wamefanya signings crazy.
Pia Nairobi United.
Nairobi United, but pia nimeona Nairobi United wamelose pia their main players pia.
But now wale players nimeona wame replace hapo. Na funny story, ka short sana. Nimeingia hivi gym Thursday. Ngoja, leo ni Thursday, Wednesday jana.
Yes. Yes.
Brother, nimepata team nzima, sitasema kwa gym gani, team nzima Nairobi United. Kevin Kimani anatoa watu chini, bro. Next season haitakuwa rahisi.
Itakuwa mbaya. Watu wanakimbizwa na ule sijui kama ni coach wao Mwarabu. Wanawatoa chini bro. Wangaya natani hivi namcheki jamaa tataki kuniangalia, anamwaga jasho.
But ni pre-season bro, so lazima akuwe fit for the whole season.
Anyway. Acha wakimbizwe.
Nairobi United this time hawatakuwa kwa any continental, inaitwaje, run
Tuseme European Cup hawatakuwa.
ya Africa.
African Cup, European Cup hawatakuwa.
Last time walikuwa wanacheza CAF Confederation, so this time ni Tusker.
Yeah.
Pia Tusker wamefanya signings zingine crazy.
Bro. Abud Prodigal sana amerudi nyumbani.
Tukiongelea mambo za CAF Confed, Nairobi United walifanya signings mob juu ya CAF. So saa hii niko sure basi watakuanga na depth ya kucheza Mozzart na ligi vizuri with the signings that they've done.
Yes.
Gor Mahia on the other hand bro,
Gor Mahia nao amekuka. Hata sishtuki wakimaliza top next season usikii.
Naangalia aya, alafu Gor Mahia ni kama walikuwa na sign kama ulitusumbua last season, tunakubai.
Wana give Bayern.
Yes.
Wana give Bayern kabisa.
Even by the way wanafanya kaa Bayern. Sakari Police, Hansel aliwapiga first leg APS Bomet, ameshasainiwa.
Washa saini jamaa.
Enoch Machaka from Naiboys, Humphrey Katasi Jagol, David Okoth from Kenya Police, Paul Okoth ule striker wa Ulinzi Stars.
Mbaya. Ashachukuliwa amewekwa Gor.
Bro, hata sidhani hawa ni wote wenye nimetaja, but na wenye walikuwa sasa.
Sasa apparently kwa hii game yenye Gor wamecheza nyewe walipiga na 5. Ule winga unakumbuka ule?
Sharif Musa.
Bas, nilikuwa natafuta hiyo jina jana nikipigwa kinyozi hapo hivyo.
Yes.
Nimetafuta hiyo jina, naambia majamaa kuna winga mfupi alianza kuwaka kuanzia nusu season last season. Brother, hii nini ya 5-0 ametoa watu chini, anaenda tu hivi.
Anarudisha tu hivi. Dancing Rasta.
Kai.
Unaona ile nini ya Super Strikers? Bro, I guess yeye ndo alikuwa one of the main players last season.
Ujamana na watu wa chini. Rwanda, ilikuwa timu ya Rwanda. Ni ukweli.
Na for sure this season pia atakuwa one of the main players.
Inafaa tumemleta walai.
Sharif.
Sijui tutampata aje lakini. Inafaa tumemleta.
Pia Kibwage.
Pia
Sili Sili ndio amekuwa captain.
ndio Master alisema ata control.
Official captain. Ata control.
Alisema ata control.
Tutamtafuta. Ikikwama tunaendea Zied. Na pikia hapo tu kahawa.
By the way, man pia nafaa akamangalo tuange naye pod. Alidai aje?
Hiyo ringa bro. Hiyo anasema ngataka kuonekana si kwa kamera, sijui nini. Sijui, but nita try, acha tuone juu ameanzisha hadi academy ya watu hii. Zied Academy.
Kuja upromote academy bro.
Yes.
Kama upromote academy. Yeah.
Team ingine imefanya transfers. Police ndo nimeona Police wamefanya hawajafanya transfers.
AFC. Oh, police.
Most of the players wametoka.
Hakuna bado? Baja anarudi though.
Walai, shakuwa
Baja si contract iliterminatiwa kitambo.
but asha confirm.
Azija confirm hiyo but mimi naona atarudi. Si amekuwa akitrain na police though. Kuna time alitrain na police.
Yes.
Hiyo ni dalili ya kurudi police bro.
Ndio timu yako AFC.
AFC number 1 Naman Balecho. Jamaa ametoka Bandari akaingia Tusker, Tusker ameingia AFC.
Bandari. Waleche bado si alikuwa Murang'a ama?
Chinja.
A while back.
Alikuwa Murang'a alafu akaenda Bandari, alafu Bandari Tusker, alafu Tusker sasa yako AFC.
Bandari.
Brother.
But Tusker alikuwa on loan.
Tusker sidhani alikuwa on loan bro.
Juu alikuwa on loan.
Oh, yeah, alikuwa on loan. Yeah, alikuwa on loan.
Alikuwa on loan.
Okere I think aliona kakitu hapo. Okere aliona kakitu. Number 2 tuko na Sebastian Wekesa from K-Sharks. Jamaa amesema mpira NSL haiwezi. Akaamua kuja huku sasa tuharibu maneno bro.
Msainadi mse wa UG bro. Sijui Tadeo Luanga.
Sasa tumepata Seren Kuma mwingine. So wa Gor sasa no FC.
No, alikuwa striker huko Viper.
Nani? Huyo jamaa.
Oh, Tadeo. Yes.
Na mastriker wa UG kwanga wanoma. Kwangi mchezo.
Acha tuone itakuwaje. This time naona strikers wa top teams ni from different players.
Na nimecheki pia tumesign defender. Kulikuwa na player anaitwa Robinson Kamura. I think alikuwa Homeboys. Sijui kana sidhani anacheza ligi ya Kenya. Sasa tumepata Robinson, Robi. Tumepata Robi. Anaitwa Robinson Musungu from Mara Sugar.
Marobinson madefender kwa deadly bro, usicheze usituone hivi. Sino wagenje bro.
Ah.
Angalia, angalia history bro. Robinson Kamura, uno kwanza ashasonga.
So utajitaja.
So ni musungu.
Oh, alikuwa dhani utajitaja.
Ah, of course pia mimi bro, OG.
Na shout, niko na shout ingine, outgoing players.
Yeah.
Henry alienda Zambia, top flight team Mufulira Wanderers. Unajua Henry? I guess yeah. Unajua Henry ni tumekuwa na yeye magames kadhaa.
Omolo.
Henry Omolo.
Briadi nakumbuka alimpiga shout out hapa.
Humphrey Aroko ameenda Rosengard.
Ako Sweden.
Rosengard in Sweden, Swedish club.
Tunafurahi maneno bro.
Man.
So ameenda kupatana huko na jamaa wetu alikuwa K-Sharks, nimesahau jina yake, sijui mbona nimesahau jina yake.
Utakumbukanga huko show.
Nitakumbuka tu.
Mansur finally amesainiwa na Stade de Reims.
Kanama kwanza ni mbaya. Hiyo ni jina mbaya. Sorry.
Walai, sikuwa najua ni jina mbaya.
Hiyo ni jina mbaya bro.
Mimi nilikuwa dhani ni staff ya kuchachisha.
Niliambiwa na watu wa SA. Ni jina mbaya.
Oh.
Anyway, yes, Reims.
Yes. Wana train pamoja na Joseph Okumu. Hopefully sasa ata break out vizuri.
Huyu sasa ndio anatuongoza sasa Europe bro.
Ogam pia, yeah, jitume Ogam, jitume bana.
Bana jo. Kanyaga grau, kanyaga grau.
Mansur, Ogam. So alikuwa na contemplate akisema tukimalizia Joe Waithera alienda Jamus SC, wamecheza game wakiwa na Hanifa Songa.
Yeah.
But anyway, tukimalizia, wasa walikuanga venye sahii Baja amerudi. Wasa walikuwa nasema angebakio CHAN angekuwa the same level na kina Ogam, venye na kina Ogam na kina Mansur.
So basically what you're trying to say is angeenda Europe.
Yes, angebaki for CHAN.
Okay. But na feel ni kama kuna room for redemption. I feel there's room for redemption.
Yes, of course. But bado ni myang.
Hii season tunaona anaweza songa akilock in.
Mi na feel the next opportunity ni maybe AFCON.
Acha tungoje tucheki.
Sioni na sijaona maybe a different African team, but sijaona player mwenye ametoka KPL kama maybe players wa K-Sharks sana sana ndo huenda Europe because of their age and everything.
Europe, yeah.
But nikiangalia Bajaber, kwa niseme Zuhum's brother, Bajaber, na feel maybe ajiredeem na AFCON. Aloki ni season, achaguliwe AFCON. AFCON sana hapo ndo ajitume.
Ah, hiyo naye anaingia bro. Hiyo naye anaingia. Wacha arudishe kwanza Afro imee vizuri.
Because a time like this next year ndo tushamaliza AFCON.
Yeah. Leo ni date?
Tuko
Tunamalizia kesho. Kesho.
oh, kama tutashika final.
Kama tunafika finali. Watati finali, watatupenda finali.
Ni hayo kwa sasa mzee.
Yeah man.
Watu waende wawatch hiyo episode ndo at least tutaget context ya kenye tunawashow.
Yes.
Hatujakuwa tukihate, sisi ni malovers wa Kenyan football.
For sure.
Tutakuwa tunatokea even next season. Wewe ulipata nini yako kwanza?
Bas. Tutaongea nyuma ya tent.
Au kuapply?
Nilisahau.
Jua tu.
Lakini ni sawa, tutajaribu kulipa kwa terrace bro.
Utakuwa unalipia. Utakuwa unalipia.
Tunaingia kwa terrace.
Utakuwa unalipia.
Tunalipa, tunaingia kwa terrace.
Akona pesa.
Tunashangilia na nyinyi.
Akona pesa, akona pesa sahi.
Hakuna pesa jamaa. Pia mimi sijalipwa kama marefari jo.
Anainua inua. Anainua inua hadi hapa mamguu akona do. But road to 30K subs.
Yes man.
Yeah, na pale TikTok hii season ikianza tunataka by deck tuko tumepiga 200K pale TikTok.
Ni possible by the way.
Kind. Yes.
Ni possible. Ama mnadai tuongee English nini? To target English audience.
My boy Kirago.
Nimekuwa nikicook. Bro, I've been cooking.
You've been cooking.
I've been cooking.
Aya, kama unataka hivyo ni sawa. Moving forward, we'll be speaking in English.
Yes.
Kindly subscribe.
Bro, if you guys want us to speak English, it's fine.
Yes, we can mix it up. Sasa saa yetu imeisha. Subscribe, road to 30K.
Yeah.
Na nimeona video ya nani, video miji inadu vizuri sana. Pia ya Lawrence pia nakam pole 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 pole.
Inakam.
Tufikishe hizo ni 1K, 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 1.4.
Yes. Na mtu support.
Yes.
M-Pesa till number iko hapa, iko hapa down.
Kwa hapo down.
Inakuanga hapa, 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 iko hapa.
Kwanga hapo ama hapo. Either or.
Iko hapa. Cheers man.
It's been good.